Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya zetu, alhamdulillah, na tukaweza kutekeleza ibada hii ya saumu. Challenge ambayo kwamba iko ni baada ya kutoka maambukizi ya virusi vya corona, nyumba mingi za ibada zimefungwa, misikiti imefungwa, wahisani pia nao wanafanyia kazi kutoka nyumbani, hawaendi kwa maofisi. Kwa hivyo kupata wahisani inakuwa ni ngumu kimwe msimu kama huu wa Ramadhani. Kidogo ndio naona tumekimbia kimbia kwa wale wachache ambao kwamba tumejaliwa kupata share kitu kidogo, ndio tunaigawagawa hapa, kwa sababu watu wa kusilimu ni wengi. Wengine walikuwa na vibarua, vibarua zimesimama, nafasi zao za sehemu zao za kazi zimefungwa kwa sababu ya haya maambukizi. Unakuta mtu hana namna na amefunga, familia si Waislamu, yeye labda peke yake ndio Muislamu. Ndio tukakimbia kimbia, alhamdulillah, wale wamejitolea Mungu atawalipa inshallah, mwenye kutoa 10 yake, mwenye kutoa 20 yake, mwenye kutoa unga, mwenye kutoa chochote, Mungu atamlipa inshallah. Ndio tunazipanga panga hapa tuweze kufikishia wale ambao kwamba wanahitaji, kwa sababu ni wengi, familia ziko ambao hawajabahatika maishani, watu wa kusilimu wako. Ndio tunapanga panga kilo moja moja ya mchele, kilo moja moja ya sukari, mfuko moja ya ngano, mfuko moja ya unga, hivyo na mafuta. Ndio uwezo huko inshallah wataala. Ndio tunaomba kwa wahisani ambao kwamba labda atapata kuona ile shughuli tunafanya. Kama una uwezo jitolee inshallah wa taala. Ukitoa ukimfutulisha mtu ambaye kwamba amefunga, ama ukitoa ifutulisha family ambayo kwamba amefunga, unaweka akaunti yako ya akhira inshallah wa taala. Mungu ataweza kukulipa hapa duniani na kesho akhira inshallah wa taala. Kwa majina naitwa Ali Gitonga, natoka Kiambu County. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha mpaka tumekamilisha kumi ya kwanza na kumi ya maghfira. Kwa sababu hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tunakuwa na program ya kucollect hii kumi ya One Street Welfare Association, na huwa tuna collect kwa watu chakula, Uislamu wenye wanajitolea chakula, unga, nini, nguo, tunapeleka mahali penye watu wamesilimu, maskini, mayatima, kwa sababu tuko sehemu tatu ambao tuna wahudumianga sana kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapeleka Kariobangi kwa mayatima, tunapeleka hapa Mathare. Kuna juzi juzi last month walichomekewa na nyumba zao. Sasa hapo ndio tunaanzia kwa kumi ya kwanza. Kumi ya pili tutaenda kwa mayatima hapo Kariobangi. Kumi ya tatu tutaenda kwa Mwala Fatukulubu ambao walisilimu na wanasomeanga hapa Isili, hapa sehemu za Yare Plaza. Kuna markasi yao iko pale, huwa tunawafuturisha kila Ramadhani. Na hii mpango tunaomba Waislamu wote ambao wako na nia, ambao wako na uwezo, wanaweza kutoa chakula ili walete pia Mwala Fatukulubu waweze kupata angalau waweze kupata kitu ya kufuturu, kwa sababu unaweza enda mtu mmoja ako katika nyumba ambayo amebahatika kuwa na nuru ya Uislamu, amesilimu. Akikuja kwa nyumba wajapika chakula, hawapiki dako, hawajui maana ya dako wala futari, kwa sababu huyo mtu ndio tunamshughulikia saa hii wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kupata futari, aweze kupata daku. Na ndugu zangu Waislamu, nawaomba ambao wako na uwezo waweze kutuletea, waweze kufanikisha hii jambo ya Mwala Fatukulubu. Mwala Fatukulubu wako wengi sana. Kuna Nguni watu walisilimu, kuna sehemu mbali Ukambani, Ukikuyuni, tulisilimisha watu wengi takriban 300 saa hii wenye wanatujua wanatupigia simu kwa hii COVID-19 imekuja, hakuna misikiti, hakuna, na walikuwa wanapika chakula kwa msikiti, wanafuturu, wanapata rahisi, lakini saa hii ni kugumu, kila mahali msikiti zimefungwa, mtu kupata futari, kupata daku ni shida. Tunaomba tuweze kusaidiana ili kwa kujitolea. Hii ni mwezi wa kutoa. Ukitoa unalipwa mara mbili. Wewe ndugu zangu Muislamu, kumbuka ile Mwenyezi Mungu amekujalia, toa kidogo, patia mwenzako ambao ndio Mwenyezi Mungu anasema sadaka inafaa isaidie ambao ni mayatima, ambao wamesilimu na ambao ni maskini. Kwa hayo machache nitakaribisha wenzangu kwa kusema kwa majina naitwa Hassan Mlefu kutoka Vihiga County huko Western inshallah. Tukimaliza hapo kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile umesikia wenzangu wakisema, hii maneno ni kweli ya kwamba kunahitajika sana sana nusra ya watu ambao waliingia katika dini ambao kwa saa hii hawana futari tena, wengi ni wageni, hata wajui wakule wapi. Na wakati kulikuwa na misikiti, watu walikuwa wanapigiwa futari misikitini, wanakuja nakula misikitini. Wakati kulikuwa hakuna corona, watu walikuwa wanaitwa manyumbani, watu wanachukua watu 10, mwingine anachukua watu 5, anaenda na wapeleka kwa kufuturisha. Lakini saa hii kila kitu sasa kimesimama, kwa lockdown kabisa. Kwa hivyo hii kidogo ambayo imepatikana hapa ni wahisani wadogo ambayo wametoa hiki na sisi tunakigawa vile kilivyo, kipata hata kama ni family 20 watapata, wapate. Sukari iko, ya majani iko, mafuta iko, unga ngano, unga ya kupiga unga ya ugali na mchele iko, ili waweze kufuturu na watu yao. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wahisani, nyinyi mnatusikiza, mnatuona, tunaomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaribuni msaidie kutusaidia katika gurudumu hili, kwa sababu hatuwezi sisi wenyewe ni watu wa kuingia katika dini, hatuna uwezo. Hii hata ni ile wahisani wale wametoa kidogo, na sisi tukasema hata kama sisi hatutapata, afadhali sisi tukose, lakini wale watu waliingia dini kupitia mikononi mwetu tuone wamepata kitu. Kwa hivyo tunawaomba kwa heshima ya kwamba muweze kutusaidia. Ule ambaye angetaka kutusaidia, nafikiri kuna njia ambaye tutaeleza ya kuweza kutupata. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani yote ndugu zangu wameeleza. Hii ni kwa ajili, hii program tunaifanya kwa ajili ya watu ambao wamejiunga, ni watu wapya katika Uislamu, na kuna wale wana uwezo na kuna wale hawana uwezo. So kwa wale ambao hawana uwezo, hii ni futari, na ndio unaona tunaipanga, tunaharakisha ndio tuwapelekee, ndio waweze kujiandaa nao kupata futari yao kila wakati. So Muislamu, kama una uwezo wowote, hapa ndio tunaangaliana vizuri kabisa. Kama una uwezo wowote, basi usifanye ubakhili wowote, wewe toa kwa ajili ya Allah, angalau watu waende wapate futari na iwe wepesi kwao katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukikuja na mtu hana futari inakuwa ni mtihani sana. Alafu tumegongwa na hii jangwa la corona, na hii nchi ya Kenya kuna lockdown zimewekwa pia, sehemu nyingi kumewekwa lockdown, so imekuwa ni ngumu, na watu walikuwa wanafanya vibarua vyao wanapata riski na nini, so imekuwa ngumu kidogo. Ndio tunarudi kwenu, tunawaomba wahisani mtufanyie wepesi na sisi tufikishe huu mzigo kwa wahusika. Inshallah, ukiangalia kazi ndio inaendelea, kila kitu kinafungwa inshallah. So Muislamu, nusuru kwa uwezo wako. Ukisema utanusuru famili moja, unaweza weka 2000, 3000 kwa uwezo wako.
Hujaweka sukari, Hassan? Weka sukari.
Tufanyeni nusra kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kunusuru katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shughuli naona inaendelea vizuri sana. Basi mashallah, tunafunga funga, alafu ndio tuende kule, alafu shughuli ndio iendelee kabisa. Haya, bismillah. Fanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya fanya kazi. Tiari, tiari, tiari.
Mama Dano.
Haraka haraka hapa.
Mmeingia?
Tunakuja, tunakuja.